Anarudi, anawahi, anaenda Jumanne, Jumamosi jioni amerudi, Jumapili mko naye kanisani. Jumuiya mnakuwa naye na kanisani anakuwepo kwenye misa na father anamuona. Hajui kama alienda Kigoma. Anaacha maelekezo nyumbani, anambia wakiuliza waambie nimetoka, baba ametoka kidogo. Hello? Akili nusu nusu. Yaani kanisani inaenda na kwa mganga inafanya nini jamani? Alafu kuna ile akili iliyoko nuruni. Huwezi kumwambia kitu juu ya mambo ya nguvu za giza. Hata akitenda dhambi, mtu ambaye yuko nuruni yuko tayari kutubu, yuko tayari kuungama, yuko tayari kutengeneza. Akigombana na mtu anasikia huku hana amani mpaka atengeneze. Hiyo ni akili iko nuruni. Muulize jirani yako, ya kwako iko wapi? Muulize tu, ya kwako iko wapi? Kuna ile ambayo iko kwenye giza kabisa, yani huyo umwambii kitu juu ya disco, klabu. Yuko tayari kama ni kijana ataruka ukuta wa nyumbani kwao aende kwenye mziki, apambane na wanawake huko, wasichana nini, achomoke huko, wamelewa, wamepigana, hata wamepasuana chupa. Yaani hela ni za kwake, pombe amenunua mwenyewe, na damu kwa sababu ni ya kwake, anarudi amemwaga damu. Hiyo ni akili ile ambayo iko gizani. Huyo na kanisani haji, na akibahatika kuja anakuja kwenye mkesha wa Krismasi, na akija anakuja amelewa na anakaa nje, maana anakuta wameshajaa. Unajua kuna watu hapo kwenye giza kabisa. Marehemu Gabriel Otiato, Mungu amrehemu, yule aliyetupa story ya Kangumu, mnaikumbuka? Akatusimulia siku moja. Sasa akili za watu. Sasa kuna father mmoja huko ana parokia za vijijini, parokia za vijijini huko. Wakati tunasoma shule ya Injili Uganda, father mmoja anaitwa Father Alex akatuambia mara nyingi father akipangwa kwenye hiyo parokia huko kijijini, alafu akawa na hasa mapadri wa jimbo mapako huko vijijini kabisa pako, yani haji mjini hata baada, yani anakuja mara moja moja tu kwenye vikao vya jimboni kwa askofu anarudi. Wanaitwa rural pastors. Unakuta na wao wenyewe wameshakuwa kama waganga kienyeji, wapo kule. Akirudi kuvuka mjini, yani uwezekano wa kuvuka na inakuwa ngumu kuvuka barabara, yani kuvuka magari. Anaenda katikati afu anarudi, anakaa namna hii. Unajua huyo ni rural pastor. Sasa Father Otiato akatuambia habari za sasa. Unajua kuna parokia bado Tanzania hapa, parokia moja unakuta ina vigango 40. Sasa kuna baadhi ya vigango kwa sababu sadaka unakuta ni shilingi 700. Ili paroko atoke kwenye kigango mama aende kwenye hicho kigango anatumia 50,000 ya mafuta. Akienda huko kigangoni 700. Fikiria 50 kwa 700. Hapo penyewe kwenye kigango mama akikusanya sadaka za vigango vyote, Jumapili akakusanya vigango vyake vyote 40, wakatoa sadaka makatekista wakatuma hizo hela, apate 32,000 kwa Jumapili. Sasa kuna baadhi ya vigango father anashindwa kwenda, sio kwa sababu hataki, anataka kwenda kutoa huduma, lakini anaendaje? Tairi za gari zimeisha, mafuta hana, gari limeharibika, pikipiki zimeharibika, kila kitu, hana pesa. Sasa inafika mahala fulani kuna vigango tu wanawaachia makatekista. Ndio kuna kutaka makatekista wengine washaga kwa hadi kwa waganga wa kienyeji. Ulienda parokia fulani hivi tukafikia kwa katekista tukakuta wanawake watatu. Alafu ni mganga wa kienyeji. Tukapiga ibada pale kigangoni, tulivyomaliza ibada baada ya kutubariki na nini ile sala ya mwisho, akasema nimesahau, subiri subiri. Wakasubiri watu mlangoni pale, walikuwa washaanza kutoka. Sasa subirini subirini. Wale ambao mlikuja zile dawa za kujifungua zikawa zimeisha, mpitie nyumbani, nimeshazileta dawa za piga tangazo. Sasa kuna kigango kimoja kila paroko aliyekuwa akija alikuwa aendi huko. Tumekaa huko miaka zaidi ya 10. Watu walishasahau liturujia kabisa. Washasahau, hawajui. Father siku moja akala amekuja paroko mpya, ikabidi aende kwenye kigango hicho. Sasa amefika, kigango kimefungwa. Ule muda alikuwa amepeleka matangazo muda mrefu kwamba siku fulani nitakuja. Paroko akafika pale, amefika kama saa 4 asubuhi. Amefika pale hakuna mtu. Kigango kimefungwa. Kuulizia ulizia hivi, ndo baba mmoja mwenyekiti wa kigango akawa yupo karibu na kilabu cha pombe.
Kilichopo karibu na kigango. Na akasema mzee fulani yuko pale alikuwa anakunywa. Na unajua wazee wa vijijini unakuta wana kofia hawajaifua kama miaka 6. Iko pale. Basi akawa amekuja hapo anayumba. Sasa kamuona padri yuko kwenye vita kali kati ya kujizuia kuyumba kwa sababu ya pombe na heshima kwa padri. Unaweza ukaona mgogoro aliokuwa nao huyo baba. Karibu tumsifu Yesu Kristo. Anavua kofia. Basi funguo kaletwa, kaingia. Yule baba sasa akaanza kupita pita huko. Father ikabidi atulie tu asubiri waitane. Wakaitana wakaingia. Walivyoingia kwenye ibada waanze na misa ndo mambo mengine yaendelee. Father sasa wameshaanza ibada pale na vitu gani? Anajua watu bado wanakumbuka liturujia, kumbe washasahau. Akaanza sasa kuambua, na unajua sasa hiyo father amewamisi watu wake muda mrefu, hao hawajapata huduma zaidi ya miaka 10. Akasema Bwana awe nanyi. Na unajua enzi hizo bado hatuitikiwe awe rohoni mwako, hii awe pia nawe, si mnakumbuka? Anambia awe pia nawe. Sasa Bwana akasema Bwana awe nanyi. Akatulia, akasikia watu wanaitikia eh. Father ikabidi avue mavazi aanze kufundisha liturujia. Sasa unajua watu wa namna hiyo, watu akili zishaenda gizani. Tumsifu Yesu Kristo. Tunapozungumza vita ya kiroho ni mapambano kati ya hizi akili zilizoko gizani na hizi nusu nusu. Muulize jirani yako, vipi akili yako iko wapi wewe? Mada kali sana. Sasa nataka tuingie kwenye matoleo. Tukitoka kwenye matoleo nitazungumza pointi mbili kubwa. Pointi ngapi? Mbili. Moja itakuwa sasa ni yale mapambano kati ya ufalme wa Mungu. Unaweza ukaiandika moja kwa moja, afu nikirudi tutaweka mambo sawa. Mapambano kati ya ufalme wa Mungu dhidi ya ufalme wa giza. Na hii ndio tutakuja kuingia nayo kwenye maombi. Mapambano dhidi ya ufalme wa Mungu. Mapambano ya kati ya ufalme wa Mungu dhidi ya ufalme wa giza. Amina. Sasa nimesema pointi namba 5, somo linaitwaje? Tumesema jamani, vita ya kiroho. Namba 5 nimesema ni mapambano kati ya ufalme wa Mungu dhidi ya ufalme wa giza. Andika vifungu vifuatavyo na wasomaji mjiandae kwa haraka haraka tuvishambulie, tuokoe muda. Waefeso sura ya 6, barua ya Mtume Paulo kwa Waefeso sura ya 6 aya ya 10 hadi ya 13. Efeso 6:10 hadi 13. Barua ya Yuda aya ya 9, usiniulize sura. Ukishagaambiwa mstari peke yake maana yake kuna sura moja peke yake. Kwa hiyo ukienda kule mstari wa 9 upo mmoja peke yake. Alafu Daniel sura ya 10. Wasomaji nitaomba tuanze na Daniel sura ya 10 aya ya 12 hadi 13. Daniel sura ya 10 aya ya 12 hadi 13 na Ufunuo sura ya 12 aya ya 7 hadi 17. Kitabu cha Ufunuo sura ya 12 aya ya 7 hadi 17. Naomba tuanze na Daniel, tuje kwa Yuda, tuje kwa Waefeso, tumalizie na Ufunuo. Mpeane zamu kama mlivyokuwa mnafanya vile vile wasomaji, na mnafanya kazi nzuri. Mungu awabariki sana.
Ndipo akaniambia, usiogope Danieli, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa,
Ndio. Maombi yako yalisikiwa.
nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako.
Ndio.
Lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi
Mkuu wa ufalme wa giza
alinipinga siku 21.
siku 21.
Bali tazama, huyo Mikaeli, mmoja wa hao wakuu Wa mbele akaja kunisaidia, nami nikamwacha huko pamoja na wafalme wa Uajemi.
Ndio. Ndio. Anaendelea kupambana nao, mimi nikachoropoka nikuletee majibu ya maombi yako. Ukiendelea kusoma hiyo story, malaika akasema hivi, ninarudi tena kuendelea kusaidiana. Ulishawahi kuona kuna jambo fulani unaendelea, unaambia nishikie hapa niende kwanza. Danieli alifanya maombi, majibu yake yametoka siku hiyo hiyo, lakini adui akayashikilia. Kuna watu mko hapa, kuna maombi yenu yameshikiliwa, Mungu alishajibu, lakini kuna mahala fulani yameshikiliwa. Mungu anataka wewe ndo ushiriki kupambana ili majibu yapatikane. Na kwa jina la Yesu Kristo tutapambana, hata kama ni dakika 10 tutafanya maombi ya mapambano.
Amen.
Lazima tuone majibu kwa jina la Yesu.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mwaka 2008 kama sio na 9, nienda kuhubiri Mwanza kwenye parokia moja inaitwa Mkolani. 2008 au na 9 kahubiri. Tukamwambia kuna watu maombi yao Mungu ameshajibu, wameshatimiza wajibu wao, lakini adui ameyashikilia. Leo yanaenda kuachiliwa. Tukasali, tukamaliza, tukaondoka. Mwaka jana tupo kwenye kongamano la Roho Mtakatifu pale Dodoma, kongamano la Pentekoste. Tumemaliza hivi kwa sababu mimi nilikuwa ni mhubiri afu nilikuwa nakuwa MC, sasa ndio nilikuwa mwenyekiti wa kamati ya maandalizi. Kama mlisikia kongamano la Dodoma la mwaka jana ambalo tuliwaita kina Mwakasege na kina mchungaji Kimaro, ilikuwa la umoja wa makanisa, tulikuwa tumeliandaa pale Charismatic. Mimi nilikuwa mwenyekiti wa kamati ya maandalizi pale. Nimemaliza jukwani pale, watu wametawanyika. Anakuja dada mmoja mrembo analia, ananifuata, ameshika hela hivi mkononi. Baadaye nikuja kujua ni 50,000. Amezikunja namna hii kwa sababu hakuwa na bahasha. Analia na sasa mimi nikajua labda ni mmoja wa watu waliahidi kutoa michango ili kusudi wawezeshe mkutano. Akamwambia mtumishi, Mungu awabariki. Huku analia anapiga magoti. Pia Mungu awabariki sana. Mnafanya kazi nzuri. Yaani nyinyi hamjui tu mnavyosaidia watu. Mungu awabariki, msije mkakata tamaa mkafikiri labda watu hawaelewi. Watu naelewa na tunamuona Mungu. Mwaka jana ilikuwa mwezi ngapi? Ilikuwa mwaka gani? Si 22.
Ndio.
Na hapa story ya 2008 kama sio na 9, unaweza ukahesabu ni miaka mingapi imepita? Miaka 14, sio? 14 au 15. Imepita. Mimi sijui kama hivi tunavyohubiri siwezi kumjua kila mtu. Mtu ananiletea ushuhuda mwaka jana. Wakati huo alikuwa ni binti amemaliza chuo. Sasa hivi wakati anakuja hapa tayari ameolewa na familia na watoto. Ndo ananiambia, sikuwa namfahamu, sio kwamba ni mtoto wangu wa kiroho tulikuwa na mawasiliano, simjui. Anaambia hukumbuki tu na huwezi kutukumbuka, lakini kazi mnayofanya msiache. Anatia moyo sasa hivi. Analia. Akasema nini? Akamwambia shika mtumishi, hujui tu Mungu alinitendea nini kupitia wewe. Ulisema siku hiyo kwamba kuna majibu yamejibiwa, adui ameyashikilia. Tukaomba. Akaambia wakati huo ninakuja mimi, hata mambo ya mikutano, mambo ya charismatic sikuwa nayataka kabisa, nilikuwa nayapinga. Kuna rafiki yangu ndo alinileta tu kwa nguvu, nikaja kwa heshima ya rafiki yangu. Ila ukatamka hilo neno nikadaka. Akasema nilikuwa nimeomba kazi kwenye taasisi zaidi ya 10. Ambia nilipotoka siku hiyo, nilivyoingia kwenye email yangu nilikuta wote wameniita kazini, sio kwenye usaili, wote wameniita kazini. Akasema nikaenda kwenye taasisi mojawapo nikakaa pale kidogo, baadaye watu wa TANESCO wakaambia katika kazi zote nilizokuwa nimeitiwa nikachagua TANESCO. Mpaka leo hii huyo binti yupo TANESCO pale Dodoma makao makuu. Jina la Bwana libarikiwe. Wiki mbili zilizopita nikaenda pale, kuna nyumba hapo Dodoma nimehamia. Sasa kuna wapangaji wachache ni wakorofi korofi kulipa umeme. Nikasema hawa dawa na niishi hapo kwa sababu mwenye nyumba ni rafiki yangu sana, yeye na mke wake ni mzee, wazee wa staff wako pale, rafiki zangu. Nikasema hapa dawa naweka mita yangu mwenyewe kwa sababu nimepata sehemu nzuri, ila watu wawili hawa tunao wakorofi sitaki kugombana nao. Mimi ni mtumishi, tafunga mita yangu. Mita ni 320,000 na kitu sasa hivi, na 21 na 20 hivi. Wale ambao wameshafunga umeme wanajua bei mpya. Nikaenda pale. Nimefika pale akaniona. Akamwambia mtumishi, unatafuta nini? Nikamwambia mita na vitu gani?
Ambia mbona hukusema? Ngambia ndo nimesema hivi, ndo nimekuja ofisini. Tumsifu Yesu Kristo. Akaambia sasa wewe unafungaje mita mpya kwenye nyumba ambayo sio ya kwako? Nikamwambia nataka niishi maisha mazuri, nikitoka pale na nahamia kwangu, kwa sababu ni mahala ambapo najua wenye nyumba wanisumbui na ni pazuri, nimepapenda. Lazima nitengeneze. Niliwaambia watu wachoyo wanasindikiza watu wanaoishi. Mimi napenda kuishi hata kama ni miezi 6, niishi vizuri. Jina la Bwana libarikiwe. Nikafika pale akaambia sasa mita ni 320,000. Natoa nusu. Akanipa pale pale 160,000, nikaweka mfukoni. Ni mtu nilimhubiria, nikamwombea 2008. Na mimi nikaongezea 160,000 ya kwangu. 160,000 nikasave, nikaenda kununua kiatu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya kwa Yesu Kristo.
Amina.
Lakini nataka niwaambie nini? Haya mambo hayapotei. Huyu ni mtu simfahamu, simjui. Mwaka jana akanipa 50,000. Ambia endelea. Mwaka huu wiki mbili zilizopita amenilipia 160,000. Na mimi nilikuwa najiandaa kwenda kwenye upadrisho kijijini kwetu kule, mtoto wa mjomba wetu alikuwa anapadrisho. Nikanishawaza nauli pocket money itakuwaje? Ile 160,000 nikapata kiatu kipya na mimi nikaenda nacho na hela nikaenda nayo. Nikatia timu pale. Unaweza ukafikiria Muhaya na hela ya uhakika mfukoni na kiatu kipya. Alikuwa analingaje na ana Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya kwa Yesu Kristo. Inawezekana wewe unatubeza, lakini najua kuna watu wachache hapa wanapokea. Na wale wanaoamini na wapokee kwa jina la Yesu. Wanaoamini na wapokee kwa jina la Yesu.
Amina.
Kwa adui anakamata baraka zako, wewe unafikiri Mungu amekusahau. Unafikiri labda una dhambi, unaungama, unatubu, unafanya novena, sadaka unatoa. Kumbe Mungu ameshaachilia, ila anasubiri wewe ufanye sehemu yako. Na leo mimi nakupa siri kwamba takapoomba kwa dakika hizo chache, Mungu aachilie baraka kwa jina la Yesu Kristo. Mungu afanye kitu cha tofauti. Hilo tumbo lilolikatia tamaa kwamba alibebi watoto, wanaenda kukaa hapo mpaka utachoka mwenyewe. Utasema Mungu basi, pokea hawa watoto kwa jina la Yesu. Mkuu wa Uajemi leo lazima aangushwe. Kwa hiyo ni vita kubwa. Hebu tusomee ile. Iwe ni Daniel sasa. Soma hiyo nyingine inayofuata, Yuda. Aya 9. Anasemaje? Tusomee chap chap mtumishi, tunataka kuomba.
Neno la Mungu linasema, lakini Mikaeli malaika mkuu aliposhindana na Ibilisi
Hey. Wanashindana juu ya mwili wa Musa. Ehe.
na kuhojiana naye kwa ajili ya mwili wa Musa, hakuthubutu kumshtaki kwa kumlaumu, bali alisema, Bwana akukemee.
Ndio. Akasemaje? Hey. Bwana na akukemee. Unisikilize. Kuna mambo yameshashindikana. Adui ametubana kwenye kona fulani. Jioni ya leo sitaki useme mambo mengi. Sema Bwana na akukemee. Achilia watoto wangu, achilia mume wangu, achilia mke wangu, achilia watoto wangu, achilia kazi yangu, achilia promotion yangu, achilia mtaji wangu, achilia biashara zangu. Bwana na afanye nini? Na akukemee. Wangapi wako tayari kufanya hivyo? Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Tusomee hiyo Ufunuo. Somee Ufunuo. Alafu tutarudi kwa Efeso.
Kulikuwa na vita, kulikuwa na vita mbinguni, vita,
Vita, hebu sema vita. Na somo letu linasema vita ya kiroho. Hebu sema vita, mkutano mzima vita.
vita.
Vita ilikuwa mbinguni inafanyaje?
Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka.
Ndio. Ndio.
Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake,
Haachi, ndio.
nao hawakushinda,
Wewe fikiria shetani anapigana mbinguni, sembuse duniani inakuwaje? Yaani kule kule kwa Mungu analianzisha. Alafu wewe umetulia tu hapo. Unalalamika, huyu mwanamume amezidi kulewa na vitu gani? Unalalamika. Mtu analiamsha mbinguni anakuja kumalizia kwako. Si ni hatari sana huyo? Alafu wewe umetulia unalalamika. Unapeleka umbea umbea tu kwa watu. Jamani, anapigana vita. Mungu anaamrisha majeshi yake, anaenda naye anaamrisha ya kwake. Wanapambana mbinguni ili wewe usiolewe, ili wewe usioe, ili wewe usipate biashara. Wanapigana mbinguni pote ya mbali. Kama mbinguni alishindwa, na hapa duniani atashindwa, kwa sababu jina la Yesu liko hapa linatawala. Lakini ili ashinde, tunahitaji watu wa kupigana. Wangapi wako tayari kupigana? Pokea kushinda kwa jina la Yesu. Vita itapiganwa na tutashinda kwa jina la Yesu. Endelea baba.
nao hawakushinda wala mahali pao
Ndio. Na hapo watashindwa leo.
Mahali pao hapakuonekana tena mbinguni.
Hapakuonekana tena mbinguni. Ikawaje?
Yule joka akatupwa, yule mkuu nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi,
Ndio. Ndio. Akatupwa wapi? Akatupwa huku sasa Makambako.
na malaika zake wakatupwa pamoja naye.
Hatari, hebu sema hatari. Akatupwa Tanzania pale. Alafu
Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa adui zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku.
inasemaje? Ndio, na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake. Ndio, mshtaki wa adui zetu. Ndio, mchana na usiku.
Nao wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo, kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa.
Damu ya mwana kondoo, kwa neno la ushuhuda wao. Ndio, potelea mbali. Ehe.
Kwa hiyo shangilieni
Shangilieni watu wa Makambako, enyi mbingu, nanyi mkaao humo.
enyi mbingu, nanyi mkaao humo. Ole wa nchi na bahari,
Ole wa watu wa Makambako na Njombe.
kwa maana yule Ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi,
Ibilisi ameshuka, anakasirika kwa sababu ameshindwa kule, anajua ya kuwa chache sana na hata zimebaki robo saa.
akijua ya kuwa ana wakati mchache tu.
Ninaona kabisa anga linafunguka, kuna vita tunaenda kushinda, zimebaki dakika chache, maana tunakwenda kushinda.
Amina. Amina.
Pokea ushindi. Watikise watu watatu, waambie unaenda kushinda. Pokea ushindi kwa jina la Yesu. Watikise watu watatu, waambie ushindi wangu unachukua sasa, ushindi wangu unachukua. Haleluya kwa Yesu Kristo.
Amina.
Zimebaki dakika chache. Binti zetu wanaenda kuolewa kwa jina la Yesu. Vijana wetu wanaenda kuoa kwa jina la Yesu. Watu wetu wanaenda kupatana kwa jina la Yesu. Iko baraka inashuka. Watoto wetu wanaenda kupata ajira. Watoto wetu wanaenda kusoma. Ndugu zetu wanaenda kupatana. Mifugo yetu inaenda kupata masoko. Pokea kwa jina la Yesu. Zimebaki dakika chache za kupigana.
Amina.
Wangapi wako tayari kupigana? Sema niko hapa kwa jina la Yesu.
Niko hapa kwa jina la Yesu.
Pokea ushindi huo, pokea kwa jina la Yesu.
Amina.
Haleluya kwa Yesu Kristo.
Amina.
Hujamaliza baba, endelea.
Na joka yule alipoona ya kuwa ametupwa katika nchi, alimuudhi mwanamke yule aliyemzaa mtoto.
Kesho tutazungumza habari hizo.
Mwanamke yule akapewa mabawa mawili ya tai yule mkubwa, ili aruke aende zake nyikani hata mahali pake hapo alishwapo kwa wakati na nyakati na nusu ya wakati, mbali na nyoka huyo.
Ndio mabawa. Ndio. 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 Akatunzwa pale, ndio. Ndio.
Nyoka akatoa katika kinywa chake nyuma ya huyo mwanamke maji kama mto, amfanye kuchukuliwa na mto ule. Nchi ikamsaidia mwanamke, nchi ikafunua kinywa chake ikaumeza mto ule aliyoutoa yule joka katika kinywa chake.
Ndio. Ndio. Ule mto.
Joka akamkasirikia yule mwanamke, akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu.
Ndio. Ndio. Ndio sisi hapa. Ndio.
Naye akasimama juu ya mchanga wa bahari.
Wa bahari. Sasa kama amesimama hapo, tutamchukua hapo. Hiyo vita iliyoanzia mbinguni ikaishia kwenye mchanga wa bahari, sisi tunamchukua tunamtundika msalabani kwa Yesu. Na hiyo kazi tunaenda kuifanya dakika chache zijazo.
Amina. Amina.
Haleluya kwa Yesu Kristo.
Amina.
Hakuambiwa akae kwenye huo mchanga wa bahari, aende msalabani. Hiyo kazi tutafanya sisi. Hebu sema nitafanya mimi. Sasa kwa sababu ya muda umeenda, wacha tuishie hapa tuombe. Lakini dawa ya kushinda vita ni neno la Mungu, sala ya maombi. Hebu sema sala ya maombi. Unajua katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 26 29 kuhusu hii sala ya maombi inasema ni kuomba. Kesho Mungu akipenda pengine nitawasomea. Kuomba, kusihi, kuita kwa nguvu, kutaka, kulalamika, kulia na hata kupambana katika sala. Mambo mangapi? Nitataja haya mambo, naomba unisaidie kuhesabu. Nikiwa nataja unasema moja, mbili mpaka Yesu. Katekisimu hiyo namba 2669 inaita sala ya maombi. Sala ya maombi inataja mambo yafuatayo, utakuwa unanitajia. Kuomba, Hiyo sauti hainiridhishi.
Moja,
Kuomba, kusihi, kuita kwa nguvu, kutaka, kulalamika, kulia, kupambana katika sala.
Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba.
Ndio kazi tunaenda kufanya saa hizi. Wangapi wako tayari kupambana? Sasa kuna Wakatoliki wanasema sisi kwetu hatuliagi. Katekisimu imesema kulia. Anayetaka kulia na afanye nini sasa? Alie. Anayetaka kupambana afanye nini?
Apambane.
Maombi ya leo sio ya kukuombea. Unajua kuna watu wamezoea kuombewa. Wamesema kupambana. Kwani ibilisi akikubana wewe amenibana mimi? Si kila mtu anabanwa kivyake. Na mimi nitakuwa napambana kivyangu. Akina Gaudens wasipopambana shauri yao. Hapa kila mtu atapambana kivyake, hakuna mtu anakuombea. Unaingia kwenye vitu kwa jina, kwa sababu wewe unajua adui amekushikilia wapi. Kila mtu anajua eneo lake. Wewe unadaiwa, mimi inawezekana mifugo yangu inakufa. Unataka mimi niache kuombea mifugo yangu nipambane na madeni yako? Hapa kila mtu anapambana kivyake. Mtikise jirani yako, ambie pambana kivyako.
Pambana kivyako.
Kamata vitu vyako hapo haraka haraka, naomba watu wanisaidie kuhamisha hii. Yule ambaye yuko tayari. Anza kumwambia Mungu juu ya mambo yako. Kama adui ameyakamata akuachilie kwa jina la Yesu. Raba saka, raba saka. Baba tunaomba. Baba tunaomba. Watumishi kamata kipaza sauti muombe. Kamata kipaza sauti muombe. Robo saka, raba saka.
Basi jioni leo
Raba saka, raba saka.
Yesu Kristo, achilia nguvu.